Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bwana, niko na Shetani wa Yanga hapa. Tunaenda kuzungumza baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch kutamatika pale uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar na mnyama Simba kupata goli moja. Shetani, mambo vipi?
Mambo ni mazuri lakini upande mwingine sio mazuri. Unajua siku zote ukimwona adui anafanikiwa waga unaumia sana. Adui sio kufanikiwa kabisa katika maisha. Ila inabidi ifikie hatua tuongee tu ukweli kwamba adui anapofanikiwa inabidi uone kabisa tu ameamua kuongea ukweli. Kwa kifupi, Simba amesajili kikosi cha mwaka huu. Hiki kikosi kidogo alhamdulillah kimepambana, kimeingia nusu. Tunaona kabisa ubaya ubwela unafanya kazi. Lakini mtu kama mimi naumia sana. Nimeomba dua sana, nimetoa sadaka sana ili Simba asiende kokote. Lakini Simba kaingia nusu na hii nusu naona naipambania, kapiga goli moja na ili goli laki. Kwa hiyo kisoka nasema naona kama Simba fresh. Upande wa kiserikali tunafurahi kama serikali, serikali ni mimi na wewe, lakini upande wa kitimu mimi kama mwana Yanga sijapenda kabisa Simba kushinda kabisa. Ili goli moja nilikuwa nataka afungwe hata mawili. Kwa kuwa Simba akichukua kombe la shirikishi Afrika, mimi Yanga nitapita wapi? Yanga hata nikichukua ubingwa miaka 30 nikamvimbia Simba ataleta kombe la CAF, atanyanyua, ataongea nini?
Kwa hiyo Shetani, unaona Simba inaenda kuchukua kombe.
Kwa hiki kikosi cha Simba tuongee kiukweli. Kwa kuwa Simba yeye ataenda kule kuzuia, atapita ataenda fainali. Huyu Mwarabu Simba anaanzia kwake. Simba akienda akazuia kwake, akija hapa akifunga moja, ubaya ubwela unaonekana.
Mwarabu tena bwana, huyu si Mwafrika Kusini, umechanganyikiwa Shetani bwana.
Narudia tena. Simba tarehe 27 sasa ataenda kushinda, ataenda kucheza. Simba akisuruhu kaingia. Alafu mechi ijayo Simba ataanzia Uarabuni. Kule Uarabuni Simba akisuruhu afu akija hapa
Unamaanisha ataanzia kwa Waarabu finali.
fainali inaimaanisha. Kwa hiyo nataka niongee ndugu mwandishi wa habari, narudieni tena. Yaani maumivu nao yapata ya Simba kufunga goli moja, Simba kuingia nusu fainali, Simba kuona anapiga mpira kama huu, naumia sana. Lakini upande mwingine nasema mtani kapita, nitafanya nini sasa? Niongee kitu kinachoonekana. Nikiongea kitu cha ambacho cha uongo watu watanitukana, watasema huyu ana akili. Simba kikosi chake cha Kagere cha Saido Ntibazonkiza. So Simba hii kuna Mpanzu bwana. Kuna nani hapa tunaona Kibu. Simba iko vizuri bwana, imepambana, imefika nusu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kitu ndo anachokipenda kama hiki. Mheshimiwa Rais hataki kustaafu bila timu yake kuleta kombe, iwe Simba iwe Yanga. Na leo wanapewa milioni 20. Mimi Yanga nimekomea kwenye makundi, lakini sabilillahi nimepambana. Injinia nampongeza kwa kuwa tangu 98 Yanga nilikuwa sijawahi kufika makundi, nimekuja kufika kipindi cha injinia. Big up sana.
Kwa hiyo unaiona Simba inaenda finali.
Sasa Simba atamzuia nani? Wewe unavyoona Simba atamzuia nani? Huyu Mwarabu ataenda kumzuia Simba? Haya, huyu South Africa ataenda kumzuia Simba? Yaani naumia sana, naumia. Yaani Simba siende kokote, labda tu tumuombe Mungu atusaidie, au nimuombe Mungu anisaidie. Simba akienda kule hata afunge goli la bahati mbaya, atoke kwenye mashindano. Lakini hii ukuta wa Simba, Kibu Denis na sui sis mimi na sui napiga mashindano, wachezaji wa Simba sio wamepigwa mashindano. Hii midude sasa hivi yani imekuwa sui. Mimi Simba sasa hivi imekuwa ndugu mwandishi wa habari, sina hata la kusema.
Bwana, unaiona Simba ni hatari.
Yaani ni sawa, Tanzania ni timu ya pili kwa ubora. Azam hana chake. Timu ya kwanza ni Yanga Afrika, ya pili ni Simba. Lakini sisi wana Yanga tunaona tunataka kuona Simba inazidi kufungwa, inazidi kutoka kwenye mashindano. Kwanza najiuliza Simba nusu kaingiaje? Mpaka leo wana Yanga hatuamini huyu Koro ambao miaka 5 anaitafuta nusu kaingiaje? Mpira wa Simba kwa sasa hivi ni wa bahati nasibu. Wachezaji wanaojua kucheza wapo lakini sio wengi. Lakini mpaka leo tunajiuliza huyu Mwamposa ndo kampeleka nusu fainali au ni yeye? Tunaona hapa Zanzibar kampiga mtu goli, hii ni nusu. Simba kenda kule anaenda kumzuia Mwarabu na huyu South Africa anaonekana hana mpira. Sio kama mmenielewa? Kwa hiyo Simba kenda South Africa akizuia anaingia fainali. Kombe la shirikishi Afrika, hata Simba akitoka hapa kwa Mkapa litakuja.
Toba Mungu wangu, hebu tunusuru jameni Mungu. Huyu Simba akichukua kombe, narudia tena Baba Rabi ati wana Yanga nisikilizani vizuri. Simba akibahatika akachukua hili kombe la CAF shirikishi Afrika, kombe ambalo halijawahi kuja Tanzania, Simba akilichukua hata nichukua ubingwa miaka 30, Simba atanivimbia. Atanivimbia kama alikuwa ananivimbia mimi wa kimataifa, mimi nachukua makombe mimi wa kimataifa. Simba asichukue kombe, wana Yanga tumuombe Mungu. Kila mwana Yanga kokote uliko, kuanzia sasa pigeni magoti, toeni sadaka kokote uliko, muombe Mungu Simba aende akafungwe kule South Africa. Huyu adui akija akafunga akaingia fainali, wallahi wa billahi, wana Yanga tutapita wapi? Atatuzomea ayo ayo. Tukifunga tukachukua ubingwa, yanatuambia nendeni mkaangalie kombe la shirikishi Afrika. Sisi hatuna. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba afungwe South Africa hata bati. Mnyasa TV. Haya ni maajabu ya dunia. Mungu, haya ni maajabu.
Maajabu ya dunia.
Hata yale maajabu ya Musa bado hayajafikia. Hata yale maajabu si yote ya dunia, si bali inaenda huko hayajafikia. Simba anaingia nusu fainali kwa mpira huu. Simba anaingia nusu fainali, anaenda kucheza fainali, anakuja kumpiga mtu goli moja. Timu hii hapa ni ngeni sawa kwenye mashindano, lakini usajili wake ni wa bilioni 38. Simba usajili wake ni wa bilioni 6. What? Simba amepitia wapi? Kwamba Mpanzu, Kibu Denis, tutapita wapi wana Yanga jameni? Huyu mtu akichukua kombe, hey, ya Rabi, ya Rabi tunusuru, Mungu tusaidie, hey, Mungu tusaidie, Simba asichukue kombe jameni, aishie nusu tuwe suluhu. Simba akichukua kombe Yanga, wana Yanga tutapita wapi? Atatutemea vikozi, atatutemea vikozi. Mnyasa TV, Simba siende kokote, lakini huu usajili wa Simba
Lakini si wana timu bora bwana.
nisikilizeni vizuri. Simba ndiyo kikosi cha Simba cha Saido, sio kikosi hiki.
Mpanzu unamwonaje Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji, mimi siwezi kukataa, dogo anapambana. Dogo ukimlinganisha Mpanzu watatu sasa na Max mmoja, anapambana. Simba sasa hivi inapambana, tumeiona. Na hili goli alilolifunga moja, Simba ataenda kubana kule ukuta na kubana ataweza. Wakiwa suluhu Simba kaingia fainali. Sasa fainali ikiwa inachezwa lazima kombe la shirikishi watalileta taifa. Sisi tutapita wapi? Hili kombe lina thamani. Hili kombe ni bora. Hili ni kombe ndio kila kitu. Yaani magari yote duniani sasa na hili kombe la shirikishi. Magari, yani magari yote, yani hili ni kombe, kwa kuwa ukichukua kombe hili dunia nzima inakutambua kwamba wewe ndio mwenye timu. Mimi nimeingia nusu fainali. Nikacheza fainali shirikishi. Nilikuwa na pointi ngapi? Nikaja moja kwa moja nikakamata namba ngapi? Sasa hivi Simba yuko namba 4 Afrika kwenye pointi. Adui jamani, adui anatoboa namuona. Adui anatoboa namuona. Kweli kama wanatumia mbuzi, hizi mbuzi zinafanya kazi. Kama Simba wanachinja mbuzi pale Zanzibar. Nilikuwa nasemaje, Simba akitangulia kule South Africa wasiwape uwanja, wanaweza kaenda wakachinja mbuzi. Simba kama mnatumia mbuzi jamani, Mwenyezi Mungu tunusuru Yanga jamani. Wakichukua komba makoro tutapita wapi? Watatuvimbia, watatutemea mate. Mungu tusaidie Simba asichukue kombe jameni, asichukue kombe, kombe, kombe la shirikishi bara Afrika. Sisi Yanga tulete kwanza kombe, Simba ndo afuate. Sisi ndo tuwavimbie.